ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Namnukuu, tunatoa wito kwa wagombea wote wasishiriki uchaguzi. Mwisho wa kunukuu.
Akitoa taarifa mbele ya wanahabari katika ofisi za chama hicho zilizopo Daraja Bovu mjini Magharibi Unguja, Hamadi Mohamed Ibrahim anasema kauli ya mwenyekiti wao ni ya kisiasa na haitambuliki na chama hicho. Amesema tamko hilo la mwenyekiti alilotoa limekwenda kinyume na katiba ya chama hicho ya kuwa kila matamko ya chama yapitiwe na kamati kuu kwa mujibu wa kifungu cha 15 mabano 7 cha katiba ya UPDP.
Mimi kama katibu mkuu sina kumbukumbu ya kikao chochote cha kamati kuu ambacho tumekaa hadi sasa kujadili hali ya kisiasa katika chama chetu wala katika nchi. Baada ya maelezo yote hayo, baada ya maelezo yote hapo juu, UPDP makao makuu tunatoa tamko rasmi kwamba wagombea wote wa chama waendelee na utaratibu wa uchaguzi katika maeneo yao kama ilivyo katika maeneo yao kama ilivyo na kukiletea chama chetu ushindi. Wagombea wote katika maeneo yote nchi nzima waendelee na taratibu zao za uchaguzi, wagombee na wakisimamie uchama, wahakikishe wanakiletea chama ushindi.
Mbali na hilo, katibu mkuu huyu amemtaka mwenyekiti wake kuacha kuchochea migogoro kwa kujiamulia mambo ya chama kwa kukiuka taratibu.
Mwenyekiti wetu ana karibu miaka 20 sasa ya uongozi kama mwenyekiti ya chama. Inaonekana kama kwamba anajiona chama sasa ni cha kwake, na ndio maana anafanya maamuzi ya siasa katika chama chetu bila kushirikisha vikao vya chama.
Naibu mweka hazina pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa Abdalla Mohamed wanasema chama hicho kinaendeshwa kwa kufuata misingi ya sheria na katiba inayotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Tanzania.
Kwa mujibu wa katiba, tuna kikao cha kamati tendaji cha kila siku na tuna vikao vya halmashauri kuu na kamati kuu. Baada ya mkutano huu, kamati kuu itakutana kujadili hali halisi iliyojitokeza.
Tumeshtuka hafla tu juzi tu anatuambia kwamba chama natupeleka kwenye Ukawa.
Wakati hayo yakiendelea, tayari uongozi wa chama hicho umeshamwandikia barua msajili wa vyama vya siasa Tanzania kumweleza msimamo wa chama katika uchaguzi, huku kikipanga kutembea Tanzania nzima kuwataka wanachama wao kuendelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na harakati nyingine za kisiasa. Juma Kasi.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online.